Kila siku tulisubiri hii earthquake, tulikuwa tunasubiri earthquake ya tarehe 23. Mimi nakuuliza, ilikuacha salama? Hii earthquake ya jana ilikuacha salama? Ama vitu vilianguka anguka vikavunjika vunjika ulikokuwa? Earthquake ya jana ilikuachaje jamani? Ilikuacha salama? Ama vitu vilivunjika vunjika? We! Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akaamua kutikisa sasa hiyo jana. Jamani, watu si mmeongea? Hey, watu si mmempasha? Aki Wakenya. Wakenya si mmempasha? Mkasema sasa Musalia Mudavadi ndo huyo ameraila wenzake. Ati ameraila wenzake kivipi? Ati kuna siku pia wao walilala wakiamka Raila alikuwa upande wa handshake. Walilala usiku wakijua wako pamoja. Ghafla bin vu asubuhi na mapema. Raila alikuwa ndani ya serikali. Alikuwa ameshaingia kwa handshake. Sasa mkasema tena hivyo ndo venye Musalia Mudavadi amewafanya wenzie. Kwani niulize aje? Mimi nashangaa. You want to tell me they didn't know? Unataka kuniambia Kalonzo Musyoka na Gideon hawakujua kabisa what was going to happen? Ile kuto walk out ile ilikuwa stage managed ama ni ukweli pia wao iliwapata off guard? Because again that means kuna mtu amelala darasa. Kuna vibaka ambao inabidi terms and payments ziwe reviewed. They didn't know. Hakuna mtu ambaye aliwaambia what was going to happen. Hakuna mtu alijua kwamba labda Musalia Mudavadi wanakutana na Ruto wanapanga yao. Hakuna mtu alijua kina Cleo wanakutana na labda group ya Ruto wanapanga yao. You want to tell me Kalonzo Musyoka na timu yake yote hawakujua? You want to tell me Gideon Moi na timu yake yote hawakujua? Eti iliwapata off guard kabisa? Jamani, basi hao vibaka hao wamelala darasa. Hao vibaka hao ambao wako hapo inaonekana wamelala darasa. Na hii ndoa unaizungumziaje? Ndoa ya Musalia Mudavadi na naibu rais William Ruto unaizungumziaje? Nikaona wengine huko kwa WhatsApp wakisema hata hakuna kikubwa. Ati Raila Amolo Odinga hajashtuliwa na hilo kwa sababu eti Raila as an individual yeye tayari ako na kura zake nyingi za kutosha kutoka Western, hahitaji Musalia kumsaidia kupata hizo kura. Eti mnasema Raila ana kura nyingi kushinda Musalia Mudavadi mwenyewe kule Western, kwamba yeye hahitaji hata kupata Musalia Mudavadi ndiye apate hizo kura, ama hahitaji Wetangula. Ati yeye tayari as a person alivyojisimamia ana kura nyingi zaidi ya Musalia ambaye ni wa Western tayari. Kwa hiyo mkasema hakuna kitu hapo. Hiyo hata haishtui Raila. Raila ako tu sawa. Mkauliza Kalonzo Musyoka naye ameachwa wapi kwa hili? Mnasema ati the determining factor ni Kalonzo Musyoka. Ati Kalonzo Musyoka akikuja upande huu wa naibu rais William Ruto na Musalia Mudavadi kutakuwa na uzito. Kalonzo Musyoka akienda upande wa Raila kutakuwa na uzito. Ati the biggest determining factor ni Kalonzo. Wewe unalizungumziaje hili? Hii earthquake ilikuacha salama? Nataka tualizungumza kwa undani zaidi kwenye mjadala wa JamboKenya. Nitakupa nafasi ya kupokea simu yako moja kwa moja tuizungumzie hii ndoa ya Musalia Mudavadi na our deputy president William Ruto. Unaionaje onaje? Inamwacha wapi Musalia Mudavadi kisiasa? Wengine mmesema ndio ameisha sasa kabisa. Musalia alifaa kujisimamia mwenyewe, sasa kabisa ndio tumesahau mambo yake. Wewe waizungumzia vipi? Maanake watu mmeongea, wakumpa heko mmempa, wakumsuta mmemsuta. Kwenye mjadala wa JamboKenya, hilo ndo swali ambalo tutakuwa tukilizamia moja kwa moja. Lakini kwa sasa endelea kuzungumza nami kwenye Twitter, hashtag ni